So hi guys, it's a sad evening. Ndo nimetoka ushago, it's 9 p.m. Nilikuwa nimefika hapo around 8:30. Na nikapata nyuma yangu iliingiwa, I don't know who, sijui ni nani, but alikuwa ameiba manguo, mablanketi, viatu zote, amebeba zote kwanza, hiyo madharau. Ameingia kitchen amebeba masufuria. That is so bad. Jamani. Hata ukiangalia kwa mlango ya front, juu tuliingia na back, haina kufuli, ameweka yake. So ni kumaanisha ni mtu ananijua vizuri niko ushago. So alikuwa anataka kurudi round ya pili achukue vitu zingine more more. Acha niwaonyeshe kufuli. So ndio kifungo yangu, ndio kifungo yangu. Unaona ifungui. So alikuwa anataka kurudi tena. Ni mbaya.
Lakini walifanyia Kaluma Boy vibaya Usaki mwifwi alifungua kafuli akaiba vitu, aliba mwizi akafunga mlango wa mbele akitumia kafuli yake. Yani mwizi alikuja kuiba akiwa na kafuli yake. After kumaliza akatumia ile kafuli yake akafunga mlango wa mbele. Nyumba Kaluma Boy iko na mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Mwizi after amefunga mlango wa mbele akatoka, akacha mlango wa nyuma ukiwa wazi, akafunga mlango ya Kaluma akitumie kafuli yake. Yani mwizi alikuja kuiba akiwa na kafuli yake. After kumaliza akatumia ile kafuli yake akafunga mlango wa mbele. Nikiripoti kupitia runinga ya Citizen TV kwa juu. Huyo mwizi lazima simluya waluya wakwangi na uo janja ati mwenunu wakabikeiela kuiga kisha akafunga mlango wa nyuma akitumia kafuli yake. Yani mwizi alikuja kuiba akiwa na kafuli yake. After kumaliza akatumia ile kafuli yake akafunga mlango wa mbele, akafunga mlango wa nyuma akitumia kafuli yake. Yani mwizi alikuja kuiba akiwa na kafuli yake. Kabla kumaliza akatumia ile kafuli yake akafunga mlango wa mbele, akafunga mlango wa mbele, akafunga mlango wa mbele, akafunga mlango wa mbele, akafunga mlango wa mbele.